J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Yeah.
AMBOKILE, upande wa Young Africa, Yanga bado kumekuwa na minunguniko kwa mashabiki bwana. Tunaona sasa hivi mpaka mabango wanatengeneza, wanaita mpira wao mpira mnuno. Bado hawajaridhika na performance ya kikosi vile ambavyo kilivyo. Nini ambacho umekiona kwenye mchezo wao dhidi ya Wiliete wa marudiano, lakini pia wanaelekea kwenye mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara dhidi ya Mbeya City?
Mimi kwangu kwa Yanga Afrika, Yanga haina shida ya kufunga sana kama Simba. Yanga haina changamoto ya kutengeneza nafasi, yatengeneza sana. Yanga bado haijafanya makosa kwenye kuruhusu magoli tangu kocha amekuja, si ndio? Washabiki wasitake kuamini kwamba timu yoyote itakayocheza na Yanga lazima Yanga ishinde. Ujinga kabisa huo. Kwa hiyo Yanga haitakiwi kufungwa, kwa hiyo Yanga haitakiwi kuzidiwa. Ni mambo ya kihuni. Huo mpira unacheza na ndugu zako, haiwezekani. Kwa sababu kama timu chance inatengeneza, timu hairuhusu goli, si ndio? Mistake za kuwa na pasi bora, kutokuwa na pasi bora ni sehemu ya mchezo. Sasa unaposema haiwezekani, ni wahuni tu pekee. Lakini kwangu mimi kocha ROMAIN FOLZ ni bonge la kocha. Kwangu mimi ni kocha ambaye anataka kila mchezaji aelewe anataka nini. Na ndio maana kocha, kuna mtu hajamuona Offen Shikola tangu ametoka Tabora. Tazama bora ambaye ameonyesha juzi, wewe ulitegemea? Yaani kocha ROMAIN FOLZ darasani kwake hakuna mwanafunzi mbumbumbu wa kumi duni hakuna. Atamuinua siku mkana ataondoka na watu hapa. Sawa? Leo amemuinua mtu kama Aziza Andabwile. Anafanya vizuri. Wewe ulitegemea hicho kitu? Maana yake ni moja kati ya makocha modern ambao cha kwanza wanataka kuwa na kikosi kipana ambacho kina mizania sawa. Unaelewa vizuri? Ni uhuni kuamini Yanga inapaswa kushinda kila siku na ni ujinga. Huo ndio kweli. Yaani usitoke na matokeo yako mfukoni. Hii ni ligi ya mabingwa. Hii ni ligi kuu, kila timu inakuja imejiandaa. Sasa hivyo ukiamini Yanga inapaswa kushinda kila siku itakuwa ligi kweli? Maana yake ikishinda kila siku lazima jamani GSM kanunua mechi. Amchelewi tena kusema. Unaelewa vizuri? Kwa watu ifike mahali waheshimu wapinzani. Mimi sioni logic ya kusema timu inacheza mpira mbovu. Kuna sometimes unataitiwa. Unaelewa vizuri? Kuna muda unataitiwa. Arsenal unataitiwa, Barcelona unataitiwa, Real kapigwa 5 hapa juzi.
Watu wanachofia
Kwani mpira Real Madrid ni mzuri?
chuma cha Mjerumani, watu wanachofia ni kwamba umecheza dhidi ya Wiliete, performance imeonekana vile japo umeshinda. Ukikutana sasa na yale magiant mfano Al Ahly, unakutana Mamelodi Sundowns, Esperance.
Iko hivi. Unajua kila game na approach yake. Yanga ambayo ilicheza robo finali na Mamelodi Sundowns ni tofauti na Yanga ambayo ilicheza mwanzo katika mechi za mwanzo kufikia robo finali. Uongo kweli? Maana yake ni approach ya game na intensity ya game. Hii ni mechi ya mtoano na ingiaje? Hii ni mechi ya kukusanya alama na ingiaje? Nakupa mfano mzuri sana. Simba kwenye hatua ya makundi, si ndio? Simba imekwenda kuongoza kundi ambayo iko timu giant ya Afrika, Ahly. Ahly imeshika nafasi ya pili. Baadhi ya wachambuzi wakasema Ahly ya msimu ni unga. Unakumbuka? Ahly ile imeenda kuchukua ubingwa ligi ya mabingwa barani Afrika ni unga. Why? Ni approach ya kila game. Watu wasikariri. Ndio maana mimi nikasema kwa Soa ni mchezaji mzuri ambaye anahitaji muda, system ya timu hau inacheza kumwangalia yeye kama mtu wa mwisho, lakini ni mchezaji mzuri ambaye atakacheza timu yoyote nchi. Kwa hata kwa Yanga hicho ninachokisema, sio kila game Yanga itadominate game. Yanga ilifungwa goli 3 ikadominate game Uarabuni na CR Belouizdad, mnakumbuka? Ilikuwa ni faida, ilikuwa ni hasara. Imekuja kupapatuka nyumbani goli 4. Lakini kama ingecheza kwa discipline bora. Lakini wahuni wakasema ile tumefungwa lakini tuna enjoy. Wewe ni mwendo wazimu. Unaelewa vizuri? Wewe ni mwenda wazimu. Yanga wakatupa surprise pale. Piga possession moja matata kweli kweli. Lakini ubao unasoma 3-0. Yanga rudi hapa vichwa chini.
Baadhi ya watu wajinga wana enjoy performance kwa iko bora. Nakupa mfano, si ndio? Hii Simba imefungwa mara 6 na Young Africans. Lakini watu wasiojua mpira wanaisifia Simba. Simba imecheza mpira mzuri sawa, umechukua ubingwa. Juzi hapa Simba imekosa nafasi 6 kwenye mechi ya Simba na Yanga. Maana yake ile mechi Simba kama ingekuwa na ubora wa kutumia nafasi ingewavuruga Yanga kipindi cha pili. Yaani Simba inaingia kipindi cha kwanza, inaingia kipindi cha pili, ina goli zake 4. Sawa? Kibu amekosa goli na kipa. Kapombe amekosa goli na kipa. Abdulrazak Hamza kakosa goli na kipa. Au akakosa goli. Magoli mangapi? 5. Umecheza vizuri sawa. Ngao jamii kachukua nani? Sasa tuache ujinga.
Umemzungumzia hapo Jonathan Sowah, lakini kwa upande wa Young Africans kuna Andy Boyeli. Watu bado hawajaanza kuona maajabu, watu wameanza kuwa na wasiwasi AMBOKILE. Naye tuendelee kumpa muda au naye ana X factor kumchezesha?
Mimi mapendekezo yangu, licha kuwa sio kocha wa Yanga, kwa kile ninachokiona mimi ni vyema sana kocha kumtumia sana Andy Boyeli kuliko Dube kwangu, kwa sababu ya uwezo wake wa kukimbia eneo kubwa na kuweza kuifikia mipira. Ni mshambuliaji ambaye hakati tamaa, ni mshambuliaji ambaye anajua kunusa hatari, lakini mshambuliaji ambaye anafika kujuana na golikipa. Ni moja kati ya sifa ya striker, kwa maana kwamba mpira ambao unakwenda kumfikia golikipa, nenda ukahakikishe. Hivyo vitu Dube hana. Kwa hiyo kwangu mimi niseme tu kwamba Andy Boyeli kwangu naona ana deserve zaidi kuwa anaanza, nyuma yake akiwa mtu kama Mohamed Doumbia, pembeni una Max, pembeni una Pacome Zouzoua. Wakati Mudathiri anasubiri, anakuja kuingia pamoja na Clement Mzize. Kati ya hao watu, Sheikh Yanga itafunga sana magoli kama kocha akalifanya hili kwangu. Lakini Doumbia akae namba 8. Si ndio? 6 acheze na Ndambile au mtu mwingine. Lakini angalia, anaweza akacheza hata namba 10. Namba 8 akacheza kiungo ambaye ana uwezo kukusaidia kukaba, either Duke Abuya au Mudathiri. Lakini namba 10 mtu ambaye mwenye uwezo wa kupiga remote pass Young Africans, eneo la namba 10 au namba 8 Yanga ni Mohamed Doumbia. Remote pass, pressure pass na kukaa kwenye nafasi ni Mohamed Doumbia. Kama atatengeneza combination hii ya Doumbia, Pacome, Max, Andy Boyeli, Yanga bingwa na mechi 5 mkononi. Amini ninachokwambia.
Lakini akikaa Doumbia ambaye anapiga remote pass, hata Dube sana anashinda.
Sambamba na hayo, Dube ameithibitishia Yanga kwamba hana uwezo mzuri wa kuscore. Tunalisema hili ili hata akiona clip hii abadilike, sio kwa ubaya. Mohamed Doumbia amemthibitishia kumpa pasi remote 5 away. Kakosa zote. Maana kufunga kunahitaji utulivu. Sawa, kunahitaji utulivu kuangalia wapi pa kupiga. Dube alifeli kwenye hiyo engo, kwenye ile mechi. Tazama hata katika mechi hii mikimbio yake ya kuwafanya defenders, sawa, yani kuwapa pressure kwanza kwenye eneo lake, bado Dube ana changamoto hiyo. Huo ndio ukweli, mimi nasema kwa kuwasaidia wana Yanga.
Lakini msimu uliopita si alianza kama hivi AMBOKILE.
Sambamba na hayo, bado kwenye issue ya top ligi ya mabingwa barani Afrika, hutakiwi kuwa na mshambuliaji ambaye ana homa za vipindi, leo kawaka kesho kafeli, haitakiwi. Unaelewa vizuri? Na ndio maana leo hii thamani ya Fiston Kalala Mayele ni kubwa Afrika kwa sababu ya ubora wake aliokuwa nao. Mayele anafika, Mayele anathibitisha mzigo umeingia, umeingia, toa risiti. Fiston Kalala Mayele.
Sio swala la muda.
Muda ufanye nini? Mayele kapewa mechi moja tu, ngao ya jamii kampasua mnyama. Gari ikawaka kuanzia pale mpaka leo hii. Unasemaje wewe mchezaji mbovu? Kwa Dube anapaswa kuwathibitishia wana Yanga kwamba anahitajika Yanga. Kama anahitajika Yanga ni kuscore. Sio kosa magoli, wewe unamshukuru fulani kakushauri. Kakushauri? Yaani mpaka ushauriwe. Dube na magoli kweli, aache utoto. Anapaswa kufunga magoli. Maombi ya nini? Sio kweli.
AMBOKILE.
Nakwambia.
Sasa AMBOKILE, tumalizie kwenye upande wa Young Africans, mechi yao ya kwanza hii wanaenda kucheza ugenini Ligi Kuu Tanzania Bara dhidi ya Mbeya City.
Yeah. Mbeya City
Kama nne ulitaja Mtibwa, ukataja timu nyingine ilikuwa ni timu gani? Nakumbuka sana sana Mtibwa ulitaja, KMC.
of course ni mechi ya ligi kuu ambayo ni nzuri pia, lakini bado najaribu kuangalia quality ya Mbeya City mbele ya Yanga kwenye mechi ya ligi kuu.
Kwa haraka zaidi unaipa nafasi kubwa Yanga kuweza kushinda kwenye makaratasi, lakini pia hata katika pitch bado ukiangalia Mbeya City wana makosa mengi sana ambayo ya kuweza kuruhusu kufungwa. Tazama uhuni ambao umeufanya kwenye mechi dhidi ya Azam FC, na bahati mbaya ni kwamba Azam ilikosa kuwa na umakini zaidi, lakini magoli ya haraka haraka yaliingia mengi kutokana na weakness ya Mbeya City. Sasa kama Malale 50 atakuwa amekwenda kusahihisha makosa yale. Kumbuka ile ni timu ambayo ina shida ya kufunga, ina shida ya kuruhusu magoli.
Shida ya kufunga na shida ya kuruhusu.
Yaani inaruhusu sana magoli alafu haifungi. Yaani ipo katikati, haieleweki inafanya nini ligi kuu. Kwa kukutana Young Africans kiwa haraka haraka zaidi, mimi naona Young Africans kwenda kupiga Polisi na mbwa zake. Ndio uhalisia. Labda yaamue kunifedhehesha Young Africans. Yaani mechi ya Mbeya City na Yanga ni msumari kwenye godoro, kila lazima kuchome. Unaelewa?
Lakini Yanga Mbeya kule bwana wanakoga pagumu sana kwao.
Mbele.
Kwa kipindi cha EF kile.
Sasa inategemea intensity ya EF tofauti na Mbeya City. Moja kati ya timu ambayo tunachechemea kwa asilimia fulani ni Mbeya City imo. Nazungumzia quality tu. Unaipata vizuri, nazungumzia tu quality. Lakini naamini kabisa kwamba ni mechi ambayo Mbeya City wanapaswa kutuprove wrong kwamba wako ligi kuu kwa ajili ya nini. Lakini vinginevyo kaita utani, Yanga inaenda kushinda. Huo ndio uhalisia. Mechi ya Yanga na Mbeya City ni msumari kwenye godoro.
Tegemee labda kwenye hiyo mechi Romain Folz kwenda na mabadiliko kwenye kikosi chake. Maana tunaona bado hadi sasa inachoonekana bado hajakipata ile kikosi chake cha kwanza.
Sioni kama hajapata, lakini naona kabisa kwamba kikosi anacho. Ndio kuna muda atakafanya rotation afu kaumia. Walipata vizuri. Wale wote ndio wachezaji wa Yanga. Unaelewa vizuri. Kwa hiyo kikosi cha kwanza ni wewe kuamua, sema kikosi hiki ndio cha kwanza wewe. Na leo zako watabiriki. Ushangaa mabadiliko yakatokea kule ni tofauti afu Yanga ikashinda. Utasemaje? Ni ngumu sana kuwa na kikosi kaukani kuvae. Kama una wachezaji wote ambao wanakupa matokeo chanya, kikosi kaukani kuvae cha nini? Kwa hiyo kwangu mimi naona kabisa kwamba ni mechi ambayo Mbeya City wanapaswa kutuprove wrong kwamba wanapaswa kushinda. Je, wanaenda kushinda? Unaelewa vizuri? Ni mechi ngumu kwao Mbeya City. Nje mpaka ndani. Ni mechi ambayo ni ngumu.
Inaweza ikasababisha changamoto ya uwanja kuwa ni mechi ambayo tough pia kwa Yanga. Kuna maingizo mapya.
Kwa namna fulani labda kama ingekuwa mvua imenyesha. Lakini ni uwanja ambao uko vizuri tu. Kwa hiyo sitaki kusema kama ni sehemu ya kujifichia, lakini uwanja wa Mbeya City hautofautiani na uwanja wa Mbweni kule, au tofautiani na uwanja wa Benjamin Mkapa pitch yake. Licha kwa kule ni asilia mazima. Lakini naamini ujio wa mechi kubwa kama hiyo, uwanja utakuwa uko bora tu. Yeah.
Neno lolote la mwisho kwa wana Yanga?
Kikubwa wanapaswa kumwamini kocha wao na kuacha uhuni wa kuamini Yanga inapaswa kushinda kila siku. Hapana, haya ni mashindano. Maana kwa unaonekana unapaswa kushinda kila siku, maana yake hayo sio mashindano. Unaona vizuri?
Timu ambazo zina deserve Yanga kushinda.
Sawa, inategemea. Kocha akakusoma akaja na mbinu zako, akakubaini kwenye mbinu zako. Utasema utamfukuza kocha, maana kila siku utakuwa unafukuza kocha. Kocha huyu aondoke kwa sababu Yanga ambayo ya Gamondi mwanzo alikuwa anaruhusu magoli. Uongo kweli?
Ni kweli.
2-2, 2-2, 3-1, lakini huyu bado hajaruhusu. Sasa ni mapema kusema kocha huyu hafai. Kosa gani kalifanya? Timu haifungi. Timu inafunga mpaka inakosa mpaka magoli. Unaelewa vizuri? Huo ndio uhalisia. Kwa kama unataka ladha weka pilipili.
Sawa, mimi nikushukuru sana chuma cha Mjerumani.
Shukrani sana.
Inawezekana ukajiuliza, hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel. Ni hoteli ya kifahari, chaguo kamili kwako, yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Tunajivunia huduma bora ya malazi, chakula na vinywaji. Utapata free breakfast, free wifi, free swimming pool. Vyumba vyetu ni vya kisasa na vifaa vya kipekee vinavyofanya siku yako kuwa ya kufurahisha na yenye kumbukumbu nzuri. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya shughuli mbalimbali na garden ya kupigia picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Wasiliana nasi kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.